Katika vijiji vya Kapsangar na Kamelei baada ya milio ya risasi kuenea hapo jana. Hali hiyo imepelekea wenyeji kuyahama maeneo hayo wakihofia usalama wao. Inaaminika kuwa milio hiyo ya risasi ilisababishwa na washukiwa wa wizi wa mifugo kutoka kaunti jirani ya Elgeiyo Marakwet, nia yao hadi sasa ikikosa kujulikana. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Pokot Magharibi Rael Kasiwai na naibu gavana Robert Komolle wamelaani kitendo hicho, wakimtaka Waziri Kindiki kuhakikisha kwamba kuna usalama katika eneo hilo. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Kwa hivyo mambo ya kupeleka kambi ya jeshi kutoka kuhamisha kutoka mahali tulikubaliana iende kule Samu, mimi ninakataa. Mimi nakataa kama mama kaunti kwa sababu najua kule ni karibu East Baringo na kuna kambi ya jeshi ingine opposite Kerio River. Kwa hivyo ni kama kuweka kambi mbili ya jeshi ikiangaliana, haitatusaidia kama watu wa upande wa juu, upande wa Chesogon na Marakwet. Kwa hivyo naomba Kindiki ama yule ambaye anahusika na ujenzi wa hiyo kambi aweze kufuata vile ilipangwa hapo mbeleni.
Na labda tu ombi langu ni kwamba Waziri Kindiki aliongelea mambo ya KPR ama NPR, na mpaka sasa bado hatujapewa NPR, na naweza sema hiyo mambo ya insecurity bado inatokezea kwa sababu hamna watu wa kutosha wa kulinda sehemu hii, kwa sababu jeshi kambi iko hapo tu lami nyeusi ama hapo kwa daraja, na sehemu zingine kote sasa haina wale walinzi. Kwa hivyo ningependa kuomba pia waziri aharakishe mambo ya NPR, na tumeomba kwa muda, sijui ni kwa nini kaunti zingine washapewa, lakini ukipata upande wa West Pokot bado mpaka saizi sijui ni kitu gani inazuia hii NPR wasipewe wakaaji wa West Pokot. Na tumeongea na viongozi, umeongea kwa muda na tumeambiwa kwamba hao KPR watakuja, na mpaka sasa bado watu wanazidi kupigwa risasi, watu bado wanazidi kukufa, na ni kwa sababu ya kukosa wale walinzi wa kijiji kama vile KPR.
Na kwingineko ni kwamba jamii